Utaelewa.
Au nyewe Waislamu mtakuwa mwelewi? Sio Waislamu wanaelewa. Qur'an ni moja tu, hata mtu mwenye taratibu basi. Kwa hiyo yaani na nimeshakuelewa bana.
Shabana, unielewi. Nakuuliza kwa nini Allah ameteremsha Qur'ani moja, lakini kwa kirat saba. Hii kirat moja Hafs. Hapa Isili kuna ngapi? Moja ambayo tunaita ya Hafs hapa Isili. Lakini ukienda Sudan kuna ingine tena.
Qur'ani ni ile sema qiraa. Kwani hebu subiri taratibu.
Sasa tofauti nini? Kwa nini isiitwe tu Qur'ani?
Hebu
Kwa nini iitwe qiraa? Kwa nini iitwe qiraa riwaya tu Hafs? Kwa nini iitwe riwaya tu Hafs? Kwa nini Qur'ani zote duniani ziitwe riwaya tu Hafs?
hebu subiri. Hebu subiri sasa. Iko hivi, nisikilize.
Qur'ani moja.
Kwa nini itwe qiraa? Qiraa Qur'ani neno moja tu la Kiarabu. Sasa nikufundisha kidogo. Qur'ani ni ismul masdari. Abdulrazak anaona kama muadhara, kisha na muadhara Abdulrazak wa nini? Sikiza huku. Au kama nataka mje mchukue nyinyi mje muongee naye pale mfafanue. Maiki njooni.
Mpatie niongee naye.
Punguzeni kelele, njooni hapa.
Yeye anaongea Kiarabu, mpatie.
Hizo kelele njooni mje mzongeleze hapa maiki.
Mpatie mic.
Njoo jibu pale, maana wewe ukikaa huwa utulii. Njoo fafanue hizo qiraati, njoo.
Kuja uniambie qiraati nini na uniambie unajua ngapi?
Njoo hapo ufafanue, njoo. Mbona mnanyamaza bwana kwenye muhadhara? Muhadhara una nidhamu, au sio Waislamu eh? Sasa huku kelele huku concentration inakuwa hamna. Mtu kama anataka kuongea aje hapa. Maiki hapa, tena maiki hii hapa.
Shaban.
Tulia nimalize. Qur'an ni ismul masdari. Labda nikufahamishe tofauti, yani neno qiraa na Qur'an. Leta neno moja tu. Sikia vizuri.
Naam.
Imetokana neno qaraa ni fi'lu madhi, ni kitendo kilichopita. Imetokana neno qaraa yaqra'u ambaye ni fi'lu mudhari'un, na iqra'u au iqra ambaye ni hiyo ni fi'lu amri. Alafu pia Qur'an ismul masdari, kitendo cha kile kisomo, recitation ndio ismul masdari. Sawa?
Aha.
Kwa hiyo unaposema qiraat ina maana ni visomo, recitations. Umeelewa vizuri eh? Qiraat ni jamu, ni plural, recitations ambazo hizi zimekuja katika sab'atu ahrufin, sab'atu qiraat ambazo ni 7 recitations ambazo zinakuja kwa usomaji wa Viarabu vya ile sehemu zilizoteremka au sehemu Mtume sallallahu aliwasomea watu. Lakini yote ni Qur'ani. For example, niliwahi kuambia siku moja kuna hadithi au tukio la Sayyidina Umar ibn al-Khattab.
Hata nilikuwa nakuja hapo. Ya Azim na huyo Omar.
Tulia sasa, umenipata vizuri?
Aha. Ya.
Hata kwenye tukio lilifanyika wakati wa Mtume mwenyewe akiwepo. Umenipata vizuri bwana?
Naam, naam.
Ambapo kulikuwa na Sayyidina Umar alimkuta Hishami ibn Hikami ibn Hakim, Hishami ibn Hakim anaisoma Suratul Furqani msikitini.
Aha.
Sayyidina Umar akamuuliza, unasoma nini? Akamwambia mimi ninasoma Qur'ani.
Jamaa kuelewa.
Hajamuelewa ujue.
Nashindwa hii ni nini huyu jamaa anasoma.
Sasa mambo gani ambayo sielewi? Hebu soma. Kidume akasoma, Sayyidina Umar akawa confused kwa sababu recitation, qiraa aliyotumia Hisham ibn Hakimi pale msikitini Suratul Furqani, Sayyidina Umar hajawahi kuisikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aha.
Ikabidi afunge safari Sayyidina Umar amwache Hishami aende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamkuta Mtume amejikalia zake, akamwambia ya Rasulullah, sami'tu Hisham ibn Hakim yaqra'u Suratul Furqan min ghairi ma qara'taniha. Anamwambia mimi Mtume nimemkuta Hisham ibn Hakimi anaisoma Suratul Furqani tofauti na vile ambavyo wewe Mtume ulivyotusomea, min ghairi ma qara'taniha, tofauti na ulivyotusomea sisi, tofauti kabisa,
Umetufundisha. Naam. Ah. Kabisa.
alivyosema Sayyidina Umar.
Aha.
Ikabidi na ukumbuke Sayyidina Umar ni Mkuraishi, wale ni Makuraishi, wale ni Waarabu ambao ni ndio hii sasa hii hapa ya Hafsa.
Yaani ni kama Mluya Maragoli wote.
Asante, tunakwenda vizuri.
Ah.
Kwa hivyo
Lakini huyu anasoma Qur'ani na huyu Maragoli mwingine haelewi.
lakini sasa cha ajabu wote ni Waluya na wote ni Waluya.
Lakini Qur'ani yote. Ya wote ni Maragoli. Huyu Maragoli haelewi na huyu Maragoli anasema hii ni nini hii huyu jamaa anasema.
Sio hivyo. Maragoli, mnanipata vizuri, na Waluya mwingine Wapukusu na wale wengine wanaitwa nini?
Naam. Ah, hao wote walikuwa Quraishi bwana. Hao wote walikuwa Quraishi.
No.
Tafuta historia yao.
Masahaba, sikiza, masahaba wote hawakuwa Makuraishi bwana. Utakuwa unachanganyikiwa. Bilal alikuwa Mwafrika yuko hapo au sio Waislamu? Sasa tusiende hivyo huko tena mambo marefu. Tunakuja katika historia. Kwa hivyo yule Sayyidina Umar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimemsikia bwana anasoma Qur'an futu futu somea. Mtume akasema kamlete. Mpata vizuri eh?
Aha.
Akaondoka Sayyidina Umar kwenda kumchukua nani?
Hisham ibn Hakimi akamchukua akamleta mpaka pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ehe.
Mtume akamwambia Hisham, ulikuwa unasoma Qur'an? Akasema ndio. Ikra kama qara'ta, hebu isome kama ulivyoisoma hiyo Qur'an. Hisham akaisoma Suratul Furqani vile vile kama alivyokuwa anasoma Sayyidina Umar akisikia.
Ehe.
Sayyidina Umar sasa akawa katika hali ya kuchanganyikiwa, anamwangalia Hisham, anamwangalia Mtume, anamwangalia Hisham, anamwangalia Mtume, hapa inaendaendaje basi sielewi.
Anaangalia Mtume. Hii Qur'ani mbili.
Lakini Mtume yuko kula ametulizana tu.
Ehe.
Mnipata vizuri?
Naam.
Akasoma, alipomaliza Mtume sallama akamwambia Sayyidina Umar, hakadha nazalat, hivi alivyosoma huyu ndivyo ilivyoteremka.
So ile huyu jamaa amesoma Qur'ani, hivi ndivyo Qur'ani ilivyoteremka.
Tulia. Ilivyo, yani hii sura tulia sasa.
Lakini Umar haelewi.
Umar alichanganyikiwa kiraa.
Amechanganyikiwa, sawa.
Ni kiraa kavurugwa.
Sawa sawa.
Sio jambo dogo nalouliza Josefu. Hiyo ndio siri, the secret of the Quran and the miracle of the Quran.
Najua ni siri ya huko ndani ya Qur'ani.
Hiyo ndio siri ya Quran. Yani inavyokuchanganya wewe sasa, ndio sasa akili yako inasema hichi kitabu kweli sio cha binadamu wa kawaida.
Ya huko ndani.
Alafu mtume mwenyewe ni huyo ni mmoja.
Moja. Aha.
Ikawa mtume kama Sayyidina Umar, na wewe soma. Sayyidina Umar naye akaitwanga Suratul Furqani kama alivyokuwa anamsikia mtume akiwasomea wao. Umeelewa vizuri?
Naam.
Alipomaliza mtume akamwambia hakadha nazalat. Na hivi ulivyosoma wewe ndivyo ulivyofanyaje?
Ilivyoteremka.
Alafu akamwambia faqra ma tayassara min alquran. Umenipata vizuri?
Ehe.
Mtume wa sallama akamwambia inna alqur'ana nuzilat ala sab'ati ahrufin. Hapo ndio mtume akasema Qur'ani imeteremshwa katika sab'atu ahrufin, ay sab'atu qira'at. Umenipata vizuri?
Ehe.
Lakini Qur'ani ni hiyo ni moja, sura ni hiyo ni moja, lakini you can recite that sura in seven ways, lakini yote ni sura hiyo moja.
Moja. Moja. Moja.
Lakini ndio sifa yake. Na Sayyidina Umar akachanganyika akaona kwa mtume na hivi ndivyo alivyowasomea huko, hivi ndivyo alivyoshuka, hivi ndio hivi, Sayyidina Umar. Kwa hiyo yeye akaambiwa soma ile ambayo kwako inayokuwa nyepesi. Kwa hiyo ina maana kwenye kusoma hizi sabatu qiraati kuna zingine nzito kuzisoma ukiwa mwenzangu na mimi ambaye Mswahili, muendelee vizuri.
Ehe.
Fadhali mimi kidogo Mswahili kidogo, sababu asawahiliyatun iko asilimia 85 ni Arabiki, lakini wewe Mluya, Kiluya, Mundu Khumundu, unapata vizuri bwana, utapata mtihani uambiwe usome qiraatu sus. Huwezi kusoma qiraatu sus wewe, utaanzaje? Utasomaje? Ngumu. Mimi mwenyewe hapa qiraatu sus kiniambia nikae nisome, pengine natumia miezi 6 kujifundisha kila siku sura moja, kwa sababu ni qiraa nzito. Lakini mimi ninasoma ma tayassara min alquran, ile ambayo nyepesi kwangu mimi ninaiweza, ndio mimi nimepambana nayo, ndio hiyo Hafsa. Sasa wewe nakuuma nini?
Ndio nauliza. Sasa kwa nini hii Qur'ani imeandikwa, hii imeandikwa, kwa nini imeandikwa tafsiri tu, imeandikwa Qiratu Hafs. Hii sasa inaitwa qiraa ya nani? Hii imeandikwa. Na kuna ingine pia imeandikwa, Qur'ani pia imeandikwa hivi. Na inaitwa qiraa ya Qalun. Sasa hii qiraa ya Qalun na ni kitabu imeandikwa, na hii ingine imeandikwa inaitwa ya Hafs, na ingine imeandikwa inaitwa qiraa wa Harsh.
Warsh.
Kuna ingine inaitwa qiraa ya Haturi.
Sus.
Sasa hizi qiraa na kitu imeandikwa na wewe unasema ni kurecite.
Sasa kwenye kuandika
Sasa hii kurecite mtu anaweza recite hata kama imeandikwa moja. Kwa nini iandikwe na hii ni Hafs, ingine iandikwe hii inaitwa ni Qalun, ingine iandikwe hii ndio jina ingine.
asubiri kidogo. Hivi sasa nakufundisha sasa.
Qur'ani saba. Sasa zinaandikwa saba tofauti vipi?
Sikiza. Iko hivi sasa hapo mmeingia katika masala ya maandishi. Kuna tofauti ya qiraa na maandishi. Maandishi inaitwa khatin. Umepata vizuri? Katika khati za uandishi kuna khatu ruqa, kuna khatu naskhi, khatu thulutha, umepata vizuri bwana, na zile khati za aina zingine. Kwa hiyo kwenye uandishi wa khati sasa inatofautiana, inategemea imeandikwa khati ya namna gani. Umeelewa vizuri?
Ehe.
Kwa hiyo unaweza mtu akaandika Bismillahir Rahmanir Rahim min khatu naskhi, ndio hii hapo hiyo.
Sasa hii ya pili.
Hii hapo. Lakini mtu anataka kuandika Bismillahir Rahmanir Rahim katika khatu ruqa. Umeelewa vizuri?
Aha.
Ambayo iko tofauti, bismillah yake haifanani na ile ya khatu naskhi.
Inaendaje?
Unaandika bismillah, yani b unaandika, alafu sini yake unafanya tu shwa, hamna ile chui chui chui.
Aha.
Umeona vizuri?
Aha.
Yaani ukitaka ile b unafanya tu chap, yani unafanya tu chap alafu chwa, alafu mimu yake unafanya cha cha.
Ehe.
Hii khatu raqa au khatu ruqa.
Ehe.
Khatu naskhi ndio hii hapo. Bismillah ya b inaandikwa hivi namna hii, inaandikwa b, alafu sini yake inaandikwa kama vile namba 3 inaigeuzwa. Unaelewa vizuri?
Naam.
Chwa chwa chwa, alafu unavutwa kidogo, alafu mimu yake inaandikwa hivi, unaweka kidogo na nini kana kama kashimo katikati, alafu unaivuta chui. Hiyo ni bismillah, ni khatu.
Ambaye ni khatu nasri ambaye ndio ile pale. Lakini Allah pia vile vile khatu nasri, ukiandika jina la Allah unaandika alif, unaandika lam, unaunganisha lam nyingine, alafu tena unainua kidogo ile lam kidogo na kuwa nusu half hii lam yote, kisha unazungusha he. Umenipata vizuri eh? Unazungusha ile he yake inakuwa half ile lam. Umeelewa vizuri eh? Alafu pale juu unaandika namba 3 unaigeuza ile, unafanya chop chop inakuwa Allah. Hii ni khatu nasri. Lakini khatu ruqa Allah yake unaandika alif, unaandika lam, unaandika lam tena, alafu he yake unaikatia kwa chini hapa. Chui. Umeona vizuri bwana? Hii inakuwa ni khatu ruqa. Khatu thulutha ambayo ukiandika unachukua alifu unaandika lam, unaandika tena lam, alafu unaivuta ile chui. Alafu kule mbele unaifanya kama ye hivi. Umeona vizuri bwana?
Naam.
Unaikunja hiyo inakuwa ni Allah min khatu thulutha. Kwa hiyo unakuta difference yake hiyo ni maandishi tu, lakini kwa msomi aliyesomea hizi khati zote anaweza akasoma. Ziko khati mimi siwezi kusoma mpaka leo kwa sababu sijifunza zile khati. Maana Waarabu, ndio maana ndio Kiarabu ni lugha unique ambaye haina mfano wa lugha ya aina yoyote duniani. The chosen language ambayo ndio hata siku ya kiyama Mungu ataitumia hii.
So naelewa hivi ya kwamba hata katika maandishi hizi Qur'an saba ni tofauti.
No.
Katika kurecite hizi Qur'an saba ni tofauti. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani saba.
Jamani.
Lakini hapa Eastleigh kuna moja.
Sio Qur'ani 7. Jamani. Jamani, sio Qur'ani 7. Hebu mpe maiki msomaji. Yusufu usinipigishe kelele.
Sasa nakupigia kelele hizi hapa.
Mara ya mwisho. Yusufu, Qur'ani ni moja. Kisomo, narudia tena, kisomo mtume akisoma katika sab'atu qiraat. Lakini Qur'ani ni moja. Nimemaliza, mpe maiki.
Sasa hii iko hapa inaitwa Hafs. Swali yangu rahisi ni kwamba hii ndio Muhammad alipewa.
Oho, si ndio maana yake?
Sasa Hafs alizaliwa lini?
Haya. Sasa hebu taratibu.
706.
Ngoja nikwambie.
706 amezaliwa.
Hafsi, hebu sikiza.
Muhammad alikufa 632.
Sikiliza sasa nikufundishe.
Allah atapeanaje Qur'ani ya Hafs kwa Muhammad na Hafs hajazaliwa?
Haya. Haya, subiri sasa. Unajua hapa sasa umeingia kwenye elimu nyingine. Umenipata vizuri eh? Unajua Qur'ani ilikusanywa katika nyaraka. Umenisikia vizuri? Katika nyaraka. Kwa katika zile nyaraka, ukusanyaji wa Qur'ani, zile nyaraka kuna zile zilipatikana kwa Hafs. Umenipata vizuri? Kuna zile zilipatikana hivi, na ndio maana unakuta kwamba hizo Qur'ani zilivyokuja katika mfumo wa ukusanyaji. Umeelewa vizuri bwana? Ndio ukakuta haya majina yamekuja katika mfumo kama huu. Lakini haina maana kama hiyo Qur'ani ni ya Hafs, Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu. Lakini katika ukusanyaji, mnipata vizuri bwana, zile mapamphlet zile zilipatikana zingine nyingi kwa Hafs. Umeelewa vizuri? Ndio ikaitwa hivyo. Lakini haina maana ya kwamba hiyo Qur'ani eti kuna Qur'ani ya Hafs eti kwa mwaka gani, ndio haiendi hivyo bwana. Hii ni katika tu taarikhi tu ya historia kutokana na Waarabu jinsi walivyokuwa wamekusanya hizi Qur'ani katika mifumo tofauti tofauti. Lakini haina maana kama mwenyewe ni Hafs. No. Qur'ani ni ile ile moja aliyekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye kaishusha Jibrail alayhi salatu wasalam kwa mtume, na mtume akawasomea watu wake, wafuasi wake. Kwa hizi zingine zinakwenda kwa kihistoria tu, haina maana yoyote kuhusiana na uteremshaji wa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Umeelewa vizuri?
Wewe uone hapa wakati unaandika hapa riwaya to Hafs, yani ni Qur'ani according to Hafs.
Sasa Hafs
Auoni wakati unasema hii ni according to Hafs, na ulete ingine useme riwaya to Qalun, riwaya kulingana na Qalun, na ulete ingine useme riwaya kulingana na Abdul.
hebu sikiza ndio maana nikasema
Sasa mimi nauliza riwaya kulingana na Muhammad, kwa sababu Muhammad yeye aliyepewa Qur'ani, riwaya to Muhammad iko wapi?
ndio hiyo.
Hii ni riwaya to Hafs.
Haya, mpe maiki.
Riwaya to Muhammad iko wapi?
Haya, mpatie. Sasa hiyo riwaya Muhammad utakuta Qur'ani, hakuna kitu kama hicho kwenye Qur'an.
Itatoka wapi?